Nyekundu na nyeupe imetawala. Imekuwa ni maisha ya Simba katika mashindano haya miaka 15, ambayo itakuwa ni stori kubwa zaidi. Hatua makundi wameshacheza. Zimbwe Junior yuko pale nahodha kikosi cha mnyama Simba, Jean Othos Baleke matata kwelikweli, kuitwa Yeriko akiwa yuko kule nyuma, kikosi cha Power Dynamos. Lakini leo ni siku nyingine nzuri kabisa, Oktoba mosi saa 10 alasiri ama saa 10 jioni, Azam Complex Chamazi. Afrika inatazama ligi ya mabingwa barani Afrika, ama kitawala michezo mingi, wanarushiana maneno. Chefondo Malone ni Austin au Joshua. Austin Muwowo, mpira umekwenda nje. Fabrice Ngoma, Shomari Kapombe amechezewa foul. Shomari Kapombe na mwamuzi anamuonesha kadi ya njano Francis Zulu. Francis Zulu anaonyeshwa kadi ya njano baada ya kucheza foul. Kibu Dennis sasa anakia Jean Baleke. Baleke bado anaficha, Baleke anashindwa kucheza mpira lakini mlinzi Kondwani Chiboni, nyota wa zamani wa Nkana Red Devils, Andy Boyeli. Andy Boyeli anaachiwa upenyo, Andy Boyeli! Simba alisimama tu kama mnazi, ilikuwa kama minazi imesimama tu, wanamtazama anafanya anachokitaka yeye. Andy Boyeli ni kama walisinzia tu Simba, wamelala, wako wapi? Ameachwa yeye. Tazama, alikuwa anakwenda tu Simba kama minazi imesimama, hawakabi na ameachia golikipa. Angefanya nini Ayub Lakred? Wanamtafutia lawama tu Ayub Lakred, yeye angefanya nini? Ule mpira ni mkali mno, maisha yake ni muhimu pale. Mnataka afanye nini Ayub Lakred? Walimwacha Andy Boyeli anafanya anachokitaka, super striking. Samiru Yasin, dakika ya 10 tu ya mchezo, alikwenda kucheza kwa nguvu sana Mzamiru Yasin dhidi ya Austin Muwowo. Saidoni Wanzonkiza, Godfather Bujumbura amechezwa foul, muoneshe kadi. Mwamuzi anamuonesha kadi ya njano Kontwani Chiboni. Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis amwekea mwamba Lusaka Clatous Chota Chama Jean Baleke. Baleke na mpira bado ndani ya penalty. Baleke cheza Mwanza. Willard Mwanza. TP Mazembe ukashindwa kwenda katika njia anayotaka mwanadada anataka kudondosha moyo. Saidoni Wanzonkiza anamwekea nafasi nzuri sasa. Baleke! Kiasi alikuwa katika engo ngumu, amepiga ni nje lango, off target. Anakwenda kuondosha mpira ule kwa nguvu kweli kweli. Aaron Katebe yuko chini. Jean Baleke alikwenda kucheza. Aaron Katebe alikwenda mzima mzima yeye na Baleke, kwenda kuangukia kwenye mguu. Kibu anamwekea Saidoni Wanzonkiza, Godfather Bujumbura. Saido! On Tembo wa mwisho gusa mpira, dakika 45 zimekamilika. Uwanja wa Azam Complex Chamazi, bao moja. Yuko John Bocco ndani ya uwanja. Simba ameanza kabumbu. Mohamed Hussein, mambo ni mazuri kabisa. Joshua Mtale yeye na Zimbwe Junior anapiga kibao kile kumtafuta Andy Boyeli, nafasi nyingine tena ile, cheza goalkeeper Ayub Fonda anamwekea Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama anakia ni John Bocco, cutting ya John Raphael Bocco amepiga nje ya lango, ni off target kwa Simba. Lenos Chama anakia Willy Essomba Onana, ngoma Willy Essomba Onana alisomba ile lakini amepiga nje. Kibu mkandaji atawakanda Kibu Saido nje.
Aliwekewa pasi nzuri na Kibu Denis, akacontrol boli, akajisetia na kuachia kiki kali. Chama anaweka kwa John Raphael Bocco. Captain John Bocco weka mpira ndani kule. Yes! Usije ukamuona Simba ameloa ukadhani huyu ni paka au ni nyani. Simba ananyanyuka, Simba amenyanyuka, anajiweka kambani. Kondwani Chiboni on goal, anajichinja. Pressure kutoka kwa mpira wa John Raphael Bocco, golikipa akacheza. Simba anaanza, Willy Essomba Onana anaingiza ndani kule, inamkuta Mwamba Lusaka Chama, goal kick. Matokeo yakibaki hivi Simba anakwenda, lakini kuna dakika nyingine tena, jaribu kuweka nani kule Alipiga international standard pass. Pass inapigwa na wachezaji wachache. Bado mapambano ni makali. Anaudunda mpira, mwamuzi anakwenda kumuonyesha kadi ya njano, utovu wa nidhamu. Ameudunda mpira pale, alichokifanya hairuhusiwi, manake anapinga uamuzi wa referee. Cephas Mlombo anaingia na Ngwenya. Ayub Lakredi yuko chini, ameonyeshwa kadi ya njano, bila shaka mwamuzi anasema amepoteza muda. Mlilo Jumanne Mlilo yuko hapa, kamishna mwandamizi msaidizi wa polisi Mohamed Hussein. Williard ameugusa mpira mahala ambapo wanastahili wao wanavyoona, mpira umempiga tobo. Fabrice Ngoma. Sadio Kanouté, Simba wanarejea Champions League hatua makundi, mahala ambapo wamezoea. Imekuwa kawaida kwao sasa kwa msimu wa 4 wa 5 unakwenda. Simba 1 Power Dynamos 1, aggregate 3-3. Simba akienda group stage kama ilivyokuwa kwa Yanga kwa mara ya kwanza kwenye historia, Kurwa na Doto anakwenda CAF Champions League group stage. Mimi ni Baraka Mpenja, tukutane wakati mwingine.